Vita vya Uhud twavijua, tushavizungumza sana kwenye durusi vyetu. Ni vita vya pili Waislamu vikubwa kupigana baada ya vita vya Badr. Vita vya Uhud vilikuwa ni vya pili, na hivi vya Uhud makafiri walikuja kulipiza kisasi kutokamana na kipigo walichokutana nacho kwenye vita vya nini? Vya Badr. Walipigwa vibaya sana. Walipokuja kwenye Uhud, Mtume sallallahu alaihi wasallam akapanga wanajeshi wake wataalamu 50 wanaitwa Arruma, wasimame juu ya mlima, kazi yao kurusha mishale tu. Akawaambia, kinachotokea chochote msije mkashuka huko chini, kaeni huko huko juu. Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kutoa maagizo yale, makafiri walipokuja kwenye vita vya Uhud, mapema tu wakawa wameshindwa. Walaqad sadaqakumullahu wahdahu idh tahussunahum biidhni, Mwenyezi Mungu alitekeleza ahadi yake kwenu nyie Waislamu mlipokuwa mkiwachinja tu wale makafiri kwa idhini yake. Kilichotokea nini? Hatta idha fashiltum, pale mlipofeli sasa, watanaza'tum fil amri wa asaitum min ba'di ma arakum ma tuhibbun, mkamuasi mtume baada ya mlipoviona vile mnavyovipenda. Minkum man yuridu dunya wa minkum man yuridu al-akhirah, mkagawanyika nyie mliokuwa juu kule, wakawa wengine wanataka dunia, wengine wanataka akhira, mkashuka chini, mkakengeuka amri moja ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kilichotokea, Waislamu wakapigwa vibaya mno, mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam akavunjwa meno yake. Mkasa mrefu, waliosilimu waliopata ushahidi wakafa kwenye vita vile, miongoni mwao ni ammi yake Mtume sallallahu alaihi wasallam Hamza. Baada ya vita vile sasa, pande ya kwanza Waislamu tulishinda, pande ya pili wakashinda wale makafiri, wakatuzunguka, wakatupiga mno, wakatuchakaza vibaya pamoja na mtume wetu Bwana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Baada ya tukio lile, vita vikaisha salama. Baada ya kuisha vita, wale makafiri wakarudi zao Maka. Waliporudi Maka kule, wake zao na wale wanawake wa Kimaka wanawaambia, la Muhammadan qataltum wala alkawaib, nyie sio Muhammad mmemuua, wala watoto wazuri wa kike pia hamjatuletea. Maneno ya kifedhuli wanazungumza wale makafiri wa Maka, hamjamuua Muhammad wala vile hamjakuja vile vile na mateka wa kike, tukaona mmekuja na kawaib, watoto wadogo wadogo wale. Wakapanda uchuki. Walipopanda chuki wale mabwana wakaamua sasa waandae jeshi jingine na wamtume mtu apeleke habari kwamba kikosi kinakuja tena, kikosi mara hii ni kikubwa kuliko kilichokuja kwenye Uhud. Yule mtu akatoka na zile habari mpaka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam au kwa Abu Bakar, hasbi riwaya zilivyokuja, hatuko kwenye kufasiri. Alipofika pale akamwambia, alladhina qala lahumun nas inna an-nasa qad jama'u lakum fakhshawhum. Watu huko Maka, anampa yule habari yule aliyetumwa yule, wamejiandaa na wanakuja na kikosi kikubwa mno, pateni hofu, ogopeni. Lakini yale maneno walivyoambiwa vile, fazadahum imana, ikawazidishia imani. Waqalu, na wakasema hasbunallahu wa ni'mal wakil, sisi atutosheleza Mwenyezi Mungu, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Baada ya maneno yale, Mtume sallallahu alaihi wasallam akaita jeshi lake, akawaambia, jamani, wenzetu wanakuja, tutokeni twendeni. Ukatoka msafara mpaka sehemu inaitwa Hamraul Asad, ikakendwa kukitwa kambi pale, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuma nao ujumbe kule. Abu Sufiani akaambiwa, bwana wewe si unapeleka jeshi, jamaa wanakusubiri kwa hamu na wamekita kambi sehemu inaitwa Hamraul Asad, kama kweli una mabavu jitumbukize. Siku tatu, na waliokwenda pale ukumbuke walikuwa wamepigwa kwenye vita vya Uhud, watu wamekwenda miguu imetoka imekatika, mikono, huyu kidole hana.
Lakini wakenda wakakaa pale, hakuna aliosema labda mimi bwana nina majeraha siwezi kwenda, mimi labda hivi. Walisema tu hasbunallahu wa ni'mal wakil. Wakakaa pale siku tatu. Fanqalabu bi ni'matin min Allahi wa fadli, wakapindukia kwenye neema za Mwenyezi Mungu na fadhila zake. Lam yamsashum su wattabahu ridwan Allah wallahu dhu fadlin adhim. Kisha Allah anawaambia waumini, innama dhalikum shaitanu yukhawifu awliya, shaitani kazi yake yule alitumwa ni kuja kuwaogopesha. Fala takhafuhum wa khafuni in kuntum mu'minin. Wala yahzunka, wala isiwatuyeni nyie huzuni, alladhina yusari'una fil kufr. Kwa nini ya Rabbi wasitutie huzuni tukiona watu wenda mbio kwenye kufur? Innahum lan yadhurru Allaha shay'a, hawawezi kupunguza katika ufalme wa Mwenyezi Mungu chochote. Yuridu Allahu an la yaj'ala lahum haddan fil akhirah, anachotaka kukifanya Mwenyezi Mungu wasiwe na fungu lolote akhira. Walahum adhabun adhim.